Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kama vile imekuwa ni feedback kutoka kwake mrembo ambaye alishawahi kuwepo katika mahusiano kwa muda mrefu sana na RAYVANNY, msanii kutoka WCB, ambapo bwana ni kwamba wamekuwa katika mahusiano kwa muda mrefu na wana mtoto mmoja. Na kiukweli sasa hivi sasa tokea waachane, kila kitu ambacho anakifanya RAYVANNY lazima kitakuja kitaleta feedback au kitaleta negative impact kwa upande wake. Hapa namzungumzia FAHYVANNY ama Fahyma ambaye ni mama Jade, ni mtoto ambaye amezaa na RAYVANNY. Sasa this time around ni kwamba kila kitu ambacho kinatokea huko mitandaoni bwana, watu wanapenda sana kila kitu ambacho kinatokea mitandaoni ambacho kinamuhusu RAYVANNY, yani akionekana RAYVANNY yuko na mwanamke yoyote yule, moja kwa moja watu wanamtagi na kumzungumzia au kumhusisha kwa namna moja au nyingine Fahyma ambaye ni ex girlfriend wake, situation ambayo inamweka katika wakati mgumu sana bibie FAHYVANNY. Na this time around bwana ameamua kwanza kabisa watolee uvivu watu wote ambao wamekuwa wakimwandama, maana hivi karibuni tena tumeona RAYVANNY ameposti picha mpya akiwa yuko na mrembo Abby Chams, binti fulani hivi ambaye anakuja vizuri kabisa, wanachipukia vizuri katika game hii ya Bongo Flava. RAYVANNY ameposti picha akiwa na huyo binti, lakini pia vile vile tumeona mahaba au madrama drama yakiwa yanaendelea kati ya RAYVANNY na bebe wake, namzungumzia PAULAWAKAJALA. Hivi karibuni tumeona amemnunulia maua, lakini pia vile vile tumeona amemnunulia lile teddy bear ambao ni giant teddy bear fulani hivi, ni mdoli fulani hivi wasichana wanawekaga kitandani, mkubwa sana. Amemnunulia Paula. Sasa huku bwana watu wakaanza kumzungumzia sana Fahyma, kumhusisha na hizo situation, ambapo yeye mwenyewe Fahyma bwana akawajibu kupitia Insta story yake. Ameandika kwanza kabisa ameandika karma, alafu akapita and then akaweka tena caption nyingine katika Insta story kama vile ni kuonyesha tu kwamba mambo bado yanaendelea, labda mlikuwa mjaelewa, ambapo ile karma walikuwa wanaonyesha kama vile amemwandikia Paula kwamba Paula naye pia ajiandae, mambo huaga anaanzaga hivi hivi. RAYVANNY huaga anaanzaga kushoot video na watu kwa mfano anashoot video na video vixen fulani hivi, alafu ukaribu na kuwa mkubwa, mwisho wa siku anachana na girlfriend wake. Hivyo ndivyo ilivyotokea kwa Fahyma. Sasa this time around ni kama vile inaelekea kutokea pia kwa Paula. So Fahyma yeye ameandika karma. Karma ni kama ile feedback unayopata baada ya kufanya kitu kibaya. So kitu ambacho Fahyma ameandika, akaandika kwamba kwa wale watu ambao wanamuandama sasa huko mitandaoni, amesema kwamba anasema hivi, mnikome jamani, Fahyma kaachwa, kaachwa, nimechoka. Na kama sijaachwa je? Ameuliza hivyo. Na wewe unaendelea kunichokonoa, endelea, kuna jambo unalitaka. So hicho ndio kitu ambacho Fahyma bwana ameandika katika ukurasa wake wa Instagram huko, na hiyo post bwana ni kwamba watu wameipiga screenshot na imesambaa kila eneo, yani kila sehemu. Alafu kuna watu wamekuja wameandika, wamepost alafu wakaandika pale wameandika pale caption ambayo inasomeka kwamba nani tena bado anaendelea kumuongelea Fahyma, watu wanauliza hivyo, lakini hicho ndio kitu ambacho Fahyma ametuma hiyo feedback, kazungumzia hiyo. Lakini before ya hapo aliandika karma, yani karma kama ulikuwa hujui ni nini, ni ile tukio ambalo linakuja baada ya maovu. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, unahisi kwamba Fahyma alikuwa anatuma wapi huo ujumbe, kwa nani, hilo lilikuwa ni dongo la nani? Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.